Kila mmoja aliyeanza na maisha ya Hamisi, si tumekuta kuna watu wamefanya kazi. Manake hapa hatujaanza upya, wako waliosaidia mpaka Hamisi amefika hapa. Lakini zaidi nawashukuru sana madaktari kwa kupokea Hamisi na kwa kuendelea kumhudumia kwa hali aliyokuwa nayo bila kujali kipato, elimu wala familia aliyotoka. Na sisi kwa namna ambavyo Mungu ametuumba, tunachotamani na tunachomuomba Mungu atusaidie siku moja Hamisi arejeshewe furaha yake. Na furaha yake ni kuwa mzima, mwenye uwezo wa kuhudumia familia kwa maana mama yake, na kwa maelezo yake ya kwamba yeye hana baba, aishatangulia mbele za haki. Naendelea kuwaomba madaktari wetu wa Muhimbili kwa kutoka kwenye vipimo, na baada ya vipimo tuendelee na hatua za kitaalamu kutokana na majibu hayo ili tupate matokeo yale ambayo tunatamani. Watanzania wote wanamwombea Hamisi apone. Wameona mateso alionayo, na wengine ikiwa na mimi unafika hatua unaogopa hata kuangalia picha kutokana na hali aliyokuwa nayo. Sasa kwa namna moja au nyingine tunalo jukumu la kushirikiana. Sambamba na hilo, naendelea kuwashukuru wanahabari kwa kutuonyesha Hamisi alipo, wengine tusingefahamu. Na kitendo hiki mnachokifanya, mnasaidia familia zingine ambazo wengine wanaogopa hata kuwatoa watoto wao nje au kuwapeleka hospitali, na wengine wanaamua kuwatelekeza kabisa watoto kwa hali ya ugonjwa waliokuwa nayo. Rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tupendane, tushikamane na kila mmoja afanyike kwa baraka kwa mwenzake. Na namna pekee ya kufanyika kwa baraka ni kuwagusa wenye uhitaji bila kujali vipato walivyokuwa navyo. Leo Hamisi yuko hapa Muhimbili, ni kwa mapenzi mliokuwa nayo nyinyi, hasa wasanii. Msingeenda kumtembelea, inawezekana hata mimi nisingefahamu. Lakini mimi nimefahamu kutoka kwenu, na ndio maana nikatoa maelekezo aletwe Muhimbili, kwani na imani kubwa na Muhimbili na najua madaktari wetu wana uwezo mkubwa wa kutoa msaada wa kimatibabu na hatimaye mtu akarejea kwenye afya yake. Hamisi ni mtu mwenye umri wa miaka 19, ni mwenye mahitaji kuanzia makazi, amesema hapa, sehemu za kulala, na azidi kutoa wito. Na mimi nataka nikuhakikishie tu Hamisi ya kwamba ulikuwa unahangaika na mama yako hana kazi, si ndio? Baba huna. Sasa hivi una kaka yako ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hutahangaika tena, tutaendelea kushikamana na mimi na watu wanaoniunga mkono wataniunga mkono ili kuhakikisha matibabu yako yanafanyika. Na utakapopona ukirejea nyumbani, tutahangaika kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto uliyokuwa nayo ya kwenda shule. Shule zote za serikali ziko mkoani kwangu, ziko chini yangu. Kwa hiyo ushindi kwenda kufanya nini? Kusoma. Nitahakikisha unasoma na unaishi vizuri kama ambavyo watu wengine wanavyoishi. Hii ndio kazi inayopewa na Rais Magufuli ya kuwahudumia wanyonge na kuhangaika na wahitaji na wao waone furaha na matumaini ndani ya nchi yao. Mmojawapo ni wewe Hamisi. Nimesema hapo nyuma na mgonjwa mwingine yuko hapa anaitwa Pasco. Yeye anaendelea vizuri na vipimo vimeshatupa majibu na tumeshapata hospitali ya kumpeleka, naye tutamsafirisha akapate matibabu, arudi aendelee kufanya kazi yake ya uimbaji ya kujenga uchumi wa taifa na wa kwake binafsi. Asanteni. Nimempatia tu hela hapa kula ugali pia na kununua chakula anachokipenda, kwa sababu anasema kuna chakula anakipenda, kwa angalau atakuwa ananunua. Lakini madaktari wapo na huduma inaendelea kufanyika vizuri, na pale tutakapopata majibu kama alivyosema daktari wetu, tutawaambia na hatua stahiki zitachukuliwa. Niwaombe pia, nisingependa wale watu wanaochangisha changisha fedha kwa ajili ya Hamisi kule. Hamisi yuko mikononi mwa serikali na mimi ni mkuu wa mkoa na ndio kaka yake. Kwa nisingefurahi kusikia mtu anachukua picha ya Hamisi anaanza oh, changia changia. Nitakapohitaji mchango wako nitakueleza mie, lakini mpaka sasa sihitaji mchango kwa ajili ya Hamisi, bado nao uwezo wa kumhudumia na kuhakikisha kwamba anapata matibabu ndani ya hospitali yetu ya Muhimbili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.